Karibu kwa chaneli yangu, wale ambao ni wageni, karibu sana returning subscriber. Mungu amani akawabariki new subscriber. Mungu amani akazidi kuwa juu ya maisha yenu. Na wale ambao hamja subscribe, kindly subscribe, like, share, comment. Tuendelee kuinuka kwa pamoja. Wacha Mungu akawabariki kwa support yenu na Mungu akazidi kuwazidishia na akatimishe haja ya mioyo yenu. So leo kuongelea kwamba wakati maisha inatuangusha, wakati tunapopitia changamoto ama tunapopitia hali ngumu katika maisha yetu, wengi wetu tunakata tamaa. Huenda ukawa kuna jambo ambao uliokuwa unataka kulifanya, ulipoanza kulifanya mambo hayakwenda jinsi ulivyokuwa umepanga. Mambo kama maybe ni biashara ulikuwa umeanza, ulipoanza haikufaulu. Maybe ni kazi ulikuwa unatafuta, ulipoanza ukafutwa. Mambo mengi yanaendelea katika maisha, maana yale uliyokuwa unapangia saa zingine haiendi jinsi tulikuwa tumepangia. Wengi wetu ukata tamaa kwa sababu umejaribu, unaona kwamba mambo hayaendi sawa sawa na mipango yako. Tunapokata tamaa hatuwezi fikia yale malengo yetu. Unapokata tamaa huwezi ukafika kule unapotaka kufika. Jua ya kwamba unapoanguka utainuka tena uendelee. Unapoanguka na kuamka na kuendelea tena bila kukata tamaa, bila kukata tumaini, hakika utafikia ile mipango yako uliokuwa umepangia. Maana Biblia inatuambia kutoka kitabu cha Zaburi, kutoka kitabu cha Mithali 24, ukisoma mstari wa 16, mwenye haki huanguka tena ataamuka na kuendelea. Utaanguka mara saba, uamuke ukiendelea, uamuke ukiendelea, mwisho wake utafaulu. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Usifurahi adui yako angukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Ndio Biblia inatuambia kwamba mtu anguka, mwenye haki huanguka mara saba na uamuka uendelea. Unapoanguka unaanza, unapoanguka tena unaendelea. Hakika jua kwamba mwisho wake lile jambo litafanikisha. Mungu atalifanikisha. Mungu yu upande wako. Mungu anaendelea kukupa nguvu, mwanangu, usikufe, usikate tamaa. Endelea kunitumainia. Mwisho wake ili jambo lako litafaulu, lakini nafaulu kwa wakati ambao Mungu ambao ulipangia. Huenda ukawa unapoanguka kuna ile njia tunayofanya yale mambo na Mungu anataka tukaifanye katika kwa lingine, kwa njia ingine, ili tukaweze kuyafanikisha. Tunapoanguka kuna kile kitu Mungu anataka, kuna lile jambo Mungu anataka tukalijifunze kwa kule kuanguka kwetu. Tusi watu wa kukata tumaini haraka, wa kukata tamaa, hutaki kuendelea tena kwa sababu umejaribu, unaona ya kwamba hayo mambo hayatafanikiwa. Mungu yuko na atalifanya lifanikiwe lile jambo. Lakini sisi pia inafaa tukamtumainie, inafaa tuangalie Bwana akatuongoze, tukajiachilie mbele zake, tukawe wanyenyekevu, maana Mungu atakapokuwa ni yeye anatuongoza mambo yetu yatakuwa salama. Biblia inatuambia kwamba utaanguka mara mingi, lakini mwisho wake Bwana atalifanikisha. Unapoandika kutoka kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 8, Biblia inatuambia kwamba usifurahi juu yangu adui zangu, nitakapoanguka Mungu nitaamuka tena. Mungu Bwana yuko. Maana Mungu anasema kwamba utakapoanguka utaamuka tena. Haijalishi utaanguka mara ngapi, Mungu yuko. Ndio Biblia inatuambia kwamba mtu anapoanguka utaamuka tena uendelee. Mungu atafanikisha mambo yako. Haijalishi ni mara ngapi umejaribu, wewe amini na mtumainie Bwana. Jua ya kwamba Mungu aliye hai, Mungu aliye mbinguni amekuleta umbali wote, hawezi kuachilia kwa sasa. Mambo yako yataenda sawa. Nafaa tukamtumainie Bwana kwa mioyo yetu yote na kwa ile mambo tunafanya, tujue kwamba Mungu atafanikisha mipango yetu. Tunaposoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, naye Bwana atanyoosha mapito yetu. Kwa ile njia unayofanya, unapoona kwamba mambo hayaendi sawa sana mapenzi yako na sawa sana mipango yako, mipango yako ni kama inaenda Kinyume na vile ulikuwa umepangia. Mtumainie Bwana, mtegemee yeye. Bwana yeye atanyoosha mapito yako, hizo njia zako atazifanikisha kwa wakati wake. Ndiposa inafanya kwamba tusitegemee akili zetu, maana akili zetu zinatuanguza. Lakini tutakapomtumainia Bwana, tutakapomtegemea kwa kila jambo na kukiri yeye kwamba Mungu, wewe tu ndio utaweza, wewe ndio utafanikisha mambo yangu, Mungu atatunyoosha mapito yetu. Bwana atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Mipango yetu Bwana ataifanikisha. Sasa unapoanguka usidhani ya kwamba ndio mwisho wako. Mungu yuno sababu anajua yote yaendelee hivyo. Atatenda mambo na usikate tamaa kwamba mambo yako sasa yatafanikiwa, wewe utakuwa mtu hautafaulu. Haijalishi maadui watasema nini. Angalia Bwana. Yeye ndiye akona jambo la mwisho kuhusu maisha yako. Ndiye anajua maisha yako jinsi yanavyokuwa. Tusikate tamaa, maana wengi wetu tumekata tamaa, tumekata tumaini kwa yale mambo watu wanasema kuhusu sisi. Tunaona ya kwamba mambo yetu hayatakuwa sawa, mambo yetu hayatafanikiwa. But Mungu anapokuwa upande wetu, Bwana atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Ndiposa inafaa sisi tukamtumainie kwa kila jambo, na atanyoosha mapito yetu, na atatengeneza njia pasipokuwa na njia, na atafanikisha mipango yetu, na kila kitu kitakuwa salama katika maisha yetu. Ndio basi mtumainie Bwana, tembea sawa sana mapenzi yake, atatengeneza njia pasipo kuwa na njia. Yeye ni mwema, mwaminifu, kimbilio na tumaini na tegemeo letu. Unaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Zaburi 43 mstari wa 5 inasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Tuulize nafsi yetu, mbona inainama na kufadhaika? Kwa sababu yale mapito tunayopitia, kwa zile changamoto tunazopitia zinafanya tunafadhaika, tunafanya mioyo yetu inainama, kwa sababu unafikiri ya kwamba mambo yako hayatakuwa salama, mienendo, kila kitu umepanga ni kama hakitafanikiwa. Biblia inatuambia kwamba mtumainini Bwana, anajua yale anafanya. Tusiogope, Bwana yu pamoja nasi. Hata katika hiyo hali unayopitia, Bwana atakuwezesha ukaweze kufaulu. Wacha tukamtumainie Bwana, tusiogope. Maana Biblia inasema ya kwamba upitapo kwenye maji mingi, maji hayatakutibu, kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Utembeapo kwenye moto, tone la moto halitakurukia, kwa sababu Bwana anakulinda na anakuhifadhi. Wacha tukamtumainie Kristo, tukamtegemee kwa kila jambo. Yeye ni muweza, ako na mipango miema katika maisha yetu na atafanikisha mambo yetu. Yeye ni muweza, hakuna lisilowezekana mbele zake. Usikate tamaa, usikate tumaini kwa mipango yako. Jua ya kwamba Bwana atawezesha ili mipango yako ikaweze kuwa salama na ukaweze kufanikiwa kwa yale yote umepanga kuifanya. Usikate tamaa, ile hali uliyo nayo kwa sasa itapita, kwa Bwana ataiondoa na mambo yako yatakuwa sawa, na kila kitu katika maisha yako kitaenda jinsi Mungu amekupangia. Usikate tamaa, usikufe moyo, jikaze, mtumainie Kristo, yeye ni muweza, atatenda mambo makuu katika maisha yako. Vitu vitakuwa salama, kila kitu katika maisha yako kitaenda sawa. Mungu yu pamoja nawe, mipango yako Bwana ataifanikisha, njia zako Bwana atazifanikisha, na kila kitu katika maisha yako Bwana atatenda mambo makuu. Mtumainie Bwana, wacha akakulinde, akakuongoze, mambo makuu katika maisha yako. Utaona vitu vyema Bwana atatenda. Bwana atatenda mambo makuu milele na milele. Asante.